Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami' hajatina. Allahumma kharrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni bin nar ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalal wattabi'u sunnata habiballah. I'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiya. Wa khayra libasi al-mar'i ta'atu rabbih jalla jalal wala khayran fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii njema kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa ihsani na mapenzi yake ametuwafikia leo tena kukutana katika ukumbusho la zilna ahyaan, tukiwa bado uhai wetu unaendelea. Na kama uhai unaendelea, ni wajibu wetu sisi naudu shukr Allah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa neema hii ya uhai, ili apate kutuongezea tena na tena. Leo Waislamu, nitazungumza kalma wajiz, maneno ya saizi ya kati, lakini maneno haya nitakuombeni mnipe usikivu sana, kwa sababu kuna aya katika Suratun Nisa zimebeba meseji yetu ya leo ya kupeana. Kuna aya nzito nimeisoma hapa mbele yenu. Aya hiyo ambayo Mwenyezi Mungu asema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', ikituruhusu sisi kina baba tuongeze wake wawili, watatu mpaka wanne. Kiongozi wetu ni Bwana Mtume Muhammad. Yeye alikuwa na wake wangapi? An-nisa'u allati dakhala alayhinna la khilaf 'inda al-ulama 11 imraa. Wanawachuoni katika hili hawajatofautiana. Wakeze ambao amewaingilia katika tendo adhim kama wake zake ni wanawake 11. Sittu min Quraishin wa arba'u arabiyatin wa wahidatun min bani Israil. Wanawake sita ni kabila lake la Kiquraish, kabila tukufu sana ili Maka, ashrafi kabilatin fi Makkata il-Mukarrama, kabila tukufu sana. Kwa hiyo sita ni kabila lake Makuraish masharifu, na wanne ni Waarabu, lakini sio kabila la Kiquraish. Waarabu wana kabila nyingi kama wanavyoona Waswahili. Ama mmoja ni kutoka Bani Israili, anaitwa Safiya binti Huyai min asbati Harun ibn Imran. Huyu Safiya ni katika wajukuuze Nabii Allahi Harun, kaka yake Nabii Musa alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Kuna mambo hususi kwa Bwana Mtume Muhammad na mengine sisi ni limiti kwetu sisi. Alikuwa na mambo mengi ya khusus, miongoni mwayo ameruhusiwa kuoa zaidi ya hapo, kwa sababu alikuwa na nguvu za watu 50 Bwana Mtume Muhammad, na alikuwa ni zaidi ya hivyo. Yani fahuwa bashar walaisa kabashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado si mtu kama mimi na wewe. Mara nyingine akifunga bila kuftari siku 6 mpaka 10, mimi na wewe utaweza wapi? Akisema inna rabbi yut'imuni wa yaskini, usiku nikilala Mungu ananilisha na ananywesha na haftari.
Haya ni mambo mahsusi kwa Bwana Mtume aliopewa na Mola wake, na wenzie ni zaidi ya hivyo, wenzie ni zaidi ya hivyo. Nabii Allah Suleiman kana lahu 1000 mraa, Nabii Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Nabii Daudi 99 zawjatun, Nabii Daudi alikuwa na wanawake 99. Leo Waislamu, unwani ya muhadhara, nataka tujue kwa nini tunaongeza wake, na wanawake wajue kwa nini mume wake kaongeza mke. Uislamu siku zote abadan ni fatara, uko automatical, uko sawa na yale maumbile ambayo Allah amewaombia watu. Wa kulla shara'il islamu fiha khairun, na kila sheria moja ya Kiislamu, kwa sababu huu ni wahai, basi ina ubora na ina maslahi makubwa. Khair, ina kheri, ni nzuri. Wa salahu lil insan, na ina maslaha makubwa kwa mwanadamu katika dunia yake na akhira yake. Hakuna hata kitu kimoja kimeenda vibaya kitakataa maumbile, bali Uislamu maumbile yake yote yameendana na maumbile yaliyoumbwa mwanadamu. Hakuna sheria ya mkandamizo, na leo tutashuhudilia vitu hivi tutakapoviweka wazi. Hadha islamina alazima, huu ni Uislamu wetu mtukufu, haujaacha jambo. Manake kuna watu wengine likitajwa hili jambo la uke wenza huthubutu kusema kabisa ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo si zuri, wanasema hivi. Sasa nasema hili jambo ni zuri, na uzuri wake tutaona baada ya kupata mifano ya wema waliopita, ili tupate kuiga. Udkhul fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan, ingia katika Uislamu mzima mzima, hakuna kuingia nusu nusu. Kwa hiyo ukiingia katika Uislamu, ingia kwa mambo yote kabisa. Mwanamke yeyote ajue hakuna mume wa peke yake hata siku moja, ili lazima alitambue. Hakuna maisha mazuri, hakuna maisha matamu kama maisha ya peponi. Huko peponi kwenyewe hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna mume wa pekee. Maskini atapewa wanawake 72. Unasemaje sasa? Na huu wivu unao kweli? Saufa naarif baada hin, muda mchache kila kitu kitawekwa sehemu yake. Lakini jambo la kuoa mke ni jambo ambalo ni muhimu sana. Fankihu ma taba lakum, hiyo fau ya hapo, hiyo ni fau talab, ni fei ya kukutaka ufanye jambo la kuoa. Huyo mke kwanza anayetamba asiongezewe mke, yuko wapi mke? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa khalaqa minha zawjaha. Mnajua kilma zauj, ukisema zawaj, ukisema zauj ni mchanganyiko kati ya mke na mume, wanachanganyana zile damu zao, imepatikana neno zawaj. Lakini pia zaujatun ni mwenza, sijasema ni mwanamke. Zaujatun ni mwenza, zaujun ni mwenza, lakini wa kiume. Mwanamke akikufaa sana, mwanamke akiwa na sifa zote, huyu ndo ataitwa zauja. Na mifano hii imekuja mara nyingi sana ndani ya Qur'ani. Wa khalaqa minha zawjaha, akamuumbia mwenza wake Hawa. Hawa alikuwa ni mzuri sana, dunia nzima hakuna zaidi yake. Alikuwa akimpa kitulizo Adam, alikuwa hampi stress, akaitwa zauja. Na kila atakapotajwa Adam na mkewe hutosikia neno lingine isipokuwa utasikia zauja. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata fakula minha ragadan haythu shi'tuma Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kwanza nyuma imetangulia ya Adamu ish, maanake hii ni amri. Adamu ishi na mkewe. Ambia ya Adamu skun. Maana ya skun ni sakan, maana ya sakan tulizana, kwa sababu almar'atun hiya masdaru sakina. Mwanamke wa kweli ni transformer la utulivu, sio pressure. Na ndio maana Mtume akasema ad-dunya mata'un wa khairu mataiha almar'atun saliha. Dunia ni sehemu ya kuenjoy jamani, tunaenjoy kwa mengi, lakini enjoy yake top ni kumpata mwanamke wa sampuli gani? Alokuwa mwema, saliha. Mwanamke mwema yupi? Sijasema mwanamke mzuri. Saliha ni mwanamke yupi? Mtume kasema mwanamke mwema ni yule ambaye kwanza ukimtizama maumbile yake anakufurahisha, yani umeridhika naye. Hii ni sifa ya kwanza muhimu sana. Qur'ani zimesema fankihu ma taba lakum, taba tib, oweni walo kupendezesheni. Jambo la mwanzo ni amri kumuoa yule unayeridhika naye. Hakuna kwamba ni mtoto wa shangazi itabidi nioe. Mambo hayo weka pembeni, usijifanye unajua kuliko waliopita. Hata Mtume Muhammad wake zake wote kila mmoja akimshinda mwenziwe kwa uzuri. Hakuna kulazimisha. Utafanya maasi, utamsaliti, na tutaeleza uzito wa kumsaliti mwenza leo. Kwanza kabisa mwanamke uwe umeridhika naye, na hata yeye pia aridhike na wewe. Kwa hiyo ni pahala pa kustarehe. Miongoni mwa sifa ya mwanamke mwema, Mtume anasema ni yule ukimtizama unaridhika nafsi yako. Mke wako ukimtizama unaridhika. So unaye na mapungufu, ukiwa umeridhika naye utamvumilia. Kuna mambo ya kuvumiliana. Hujaridhika naye jambo dogo tu unatamani talaka itoke hapo hapo. Tena nakwambieni, afadhali upate mtihani mara 10 wa kuishi na mwanamke hakupendi, huo mtihani mdogo, kuliko ukawa unaishi na mwanamke humpendi na hutaki kumuonesha kwamba humpendi. Huo ni mtihani wa hali ya juu, unakufa na tai shingoni na utakonda. Huo ni mtihani mkubwa, muombe Mungu auweke mbali. Unaishi na mwanamke humpendi, akamwambia mume wangu naomba kidogo nikumbatie, basi utajifanya ekta, amenakumbatia ukuta, alimradi tu usimguse. Na nyongo ikishatibuka, hata ile glasi pale waliponywea maji wewe huwezi kuigusa ile glasi. Hutaki akuhemee, hutaki uchanganyike naye. Huu ni mtihani, kila siku unazeeka kabisa kabisa, zao hukumpenda. Uwe hodari katika kuteua. Sifa ya mwanzo ya mwanamke mwema ni yule ambaye ukimtizama unaridhika naye. Sifa ya pili ambayo ni muhimu sana, ukimwamrisha anakutii. Ukimwamrisha jambo anakutii. Toa kwa mwanamke ni kitu muhimu sana, mtaelewana. Tunajua mkioana kila mtu anakuja na mkataba wake. Mke ana mkataba wake, mwanaume ana mkataba wake. Hii yote ndugu zanguni haiwezi kusimama yote kwa wakati mmoja. Mtafikishana pahala pawe, lazima mmoja avunje mkataba wake, na mara nyingi ni mwanamke avunje mkataba wake afuate mkataba wa mumewe. Kwa nini afuate mkataba wake mumewe? Kwa sababu Allah asema Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Wanaume ndo walimu, wanaume ndo wasimamizi, wanaume ndo mabosi wa wanawake, kwa vile ambavyo Allah amewafadhilisha wanaume. Amewafadhilisha jambo la mwanzo, wao ndo wanaooa, hawaolewi wanaume, na wao ndo wanaoacha, hawaachwi wanaume. Hili Allah katupasie, hata wanune si ndo tunaoa na sisi ndo tunaacha. Sasa nikishakuoa Ujue nimekupa mkataba. Yaani ukisikia ndoa ni kibali, tena kibali chenyewe ni cha ndani. Ukisikia talaka ni kibali nacho, lakini kibali cha nje. Sasa hiki kibali cha ndani kinatakiwa kiheshimiwe sana, na mtu akihitaji kufanya jambo aje kukata kibali, kwa sababu yuko na kibali cha ndani, mkataba umesoma hivyo. Mume wangu kipenzi, naomba uniachie leo niende nikazunguke Kariakoo, au siende? Basi hakuna kuhoji, hakuna kuhoji. Sasa nsiende vipi bwana, unanibana unanichunga chunga nini? Na kwake akifanya hivi ni laana na ni dhambi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, kibali kiheshimiwe. Hata akisema mwanamke, mme wangu, nakuomba niende Tabata nikamuone mama yangu, nenda. Sasa akifika pale Tabata, mama yake anambia, afadhali umekuja, babu yako kaja Ubungo, wacha twende. Amwambie mama yake, mimi nilikata kibali kutoka Kiwalani mpaka Ubungo, mpaka Tabata. Sasa hivi unavyoniambia niende Ubungo, sijakata kibali, sijaruhusiwa. Umauti ukinikuta huko, mimi ni mtu wa kwenda motoni, na huu ni ukweli usiopingika. Mimi huko siendi. Lazima watu haya mambo wayazingatie sana, na yamethibiti katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad. Bwana mmoja kamuoa mkewe. Baada ya kumuoa mkewe, akaenda Syria kufanya biashara. Akaambia, na kuomba unisikilize, mimi natoka. Allah anasema wakarna fi buyutikun, tulizaneni katika majumba wenu na ndo usalama wangu. Mimi nakuonea wivu kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo amri yangu, usitoke kwenye hii nyumba, usitoke kwenye hii nyumba, uniheshimu. Tena usitoke hivi hivi kwa haja yoyote, hata aje baba yangu mzazi akikwambia twende, usende. Mimi ndo mumeo nishasema. Wanawake walioelewa, usijali mme wangu kwa hilo, usijali mme wangu kwa hilo. Bwana Mtume aliyaona mambo mengi sana. Miongoni mwa haki za mwanaume kwa mkewe, pia Mtume kasema mke asimlete mtu nyumbani kwake ambaye mumewe hampendi. Na hakuna mambo ya kudiscuss wala ushindani. Utakataaje nanilii bwana aje hapa na kati yule binamu yangu? Basi na wewe akija mama yako asije. Huu ni ushindani na hichi ni kichaa. Na hapa ndo maana kuna mambo ya ukewenza yatatokea. Mimi nimesema mtu fulani asifike, basi. Maanake jambo la tatu nilisema, ukimtizama unaridhika naye, ukimwamrisha anakutii. Jambo la tatu, ukimuonea wivu anakuhifadhia siri zako. Ukimwambia tu mimi bwana sikutaki kuona mazingira fulani, mshari anaenda kusema. Ana wivu, kuna mambo anayafanya anaona kila mmoja anafanya. Ah, wivu kama nini? Itakiwa tu ujue mme wangu kanikataza, baki nalo moyoni, mridhishe mme wako uende peponi. Binti huyu kaondoka mumewe, kakata siku, baba yake mzazi kaugua, Waislamu. Akaja kaka yake ambia, una nini wewe? Baba yuaumwa, umekaa, twende ukamtizame baba. Akaambia, wallahi lan akhruja, mimi sitoki na sitotoka mpaka arudi mume wangu, sawa aliniambia kwa lolote nsitoke. Baba ni baba, sijaja kuokotwa kwenye miti, alikuja kutoa posa, na ingekuwa sio amri ya baba yangu asingenioa. Lakini unakumbuka walipeana mikono wakakabidhiana. Baba yangu ile kumpa mkono, uzawijuka bima amara Allah, na kuamrisha kwa amri za Allah zile, ile kumpa mkono kamwambiaje maana yake? Baba, huyu mtoto wangu nimemsomesha. Baba, huyu mtoto wangu nimemlisha. Baba, huyu mtoto wangu nimemvisha. Ila kitu kimoja tu siwezi kukifanya, wewe ndo unakifanya. Kwa heshima zote na kuomba ukakifanye kitu hicho. Huyu ni mkeo, hili jambo kalifanye na mengine utamalizia. Ndio maana Mtume asema haki za mume kwa mkewe ni kumlisha pale unapokula wewe, ni kumvisha pale unapomvisha wewe. Baba, kamtunze mkeo, usimfokee mbele za watu. Na haya ni mafundisho ya hadithi.
Ina maana ile kukabidhiwa, kwa maana nyingine baba kavua dhima. Kipindi niko kwa baba, sauti yangu ikisikika na mume si halali yangu, dhambi anapata baba. Nikiziniwa mikononi mwake mzigo wote, kwa sababu mwanamke mmoja ana uwezo wa kuingiza wanaume wanne motoni. Nilikuwa nyanya mbovu, leo baba katua mzigo, kampa mume wangu, kampa madaraka. Na yale madaraka miida mkayakabidhi, wamekubaliana na mashahidi, shahidan, mashahidi wawili lazima awepo katika ndoa, asiingilie awe na mpaka tena. Heshima yake iko pale pale, haitopunguza ubaba. Lakini pale mimi kabisa nilikabidhiwa. Ndio maana waloelewa as-salafu salih mimman kana kablina, mimman kana kablina, walokuwa kabla yetu sisi, ilikuwa mtu akioa wanapiga makelele kama msibani, wanalia kwamba huyu bwana keshaoa, lakini huyu mwanamke sio sababu ya kwenda motoni kwake. Huyu ataweza mambo mazito ya kumlea mtoto na ushindani uliokuwemo. Sasa hao wanawake walielewa, akaambia baba, kaka yake, baba anaumwa, lakini ndo kashakabidhi, mimi sitoki kuja kumuona hata yarji'u, mpaka huyo jamaa arudi. Lakini kwa sababu ni dharura, dharura zipo hata katika ibada za Mungu bwana. Hemu nenda ka nitakie ruhusa kwa Mtume. Mtume ndo waliyun amun, ndo wali wa mambo yote. Mtume ana uwezo kwa daraja yake na cheo chake kuvunja ruhusa ya mume wangu. Akisema Mtume, mimi tunaenda. Mtume kuja kuambiwa binti akamkague baba yake ana homa. Wallahi Mtume alisema ta'atu li zawjiha, ta'atu li zawjiha khairun min i'adati abiha, sadaka Rasulullah. Mtume kasema twaa ya mumewe alivyoampa amri kwamba tulia hapo ni bora mara milioni kuliko kwenda kumwona babake mgonjwa. Mwache aume mpaka afe, lakini asivunje amri ya mume wake, ni hatari. Tusihukumie mambo kwa macho haya, macho hayaoni Waislamu. Kuna macho ya moyo. Utaona mtu akipata kitu kizuri anafunga macho. Utaona ukimkumbatia unayemtaka unafunga macho. Utaona ukibuswa, ukiona kitu kizuri unafunga macho, una enjoy. Kwa nini unafunga macho? Kwa sababu vitu vizuri siku zote havionekani kwa macho haya, vinaonekana kwa macho ya nyoyo. Sisi tunaamini khabar ay ghaib, mush nadhar, mush mshahadati. Maisha yetu tuitizame akhira, tutizame amri za Allah. Binti akaambiwa na kaka yake, Mtume kasema baki hapa. Ikaenda ikaenda ikarudi. Baadaye baba kafa, binti akaja kuambiwa mzee kafariki. Sasa na hili la msiba unasemaje? Akaambia mambo ni vile vile, hajarudi mwenyewe, lakini hili ni kubwa, hebu kamwambie huyo Mtume. Rasuli alivyoambiwa binti akamzike baba yake, nisikilizeni Waislamu, hebu muweke mkeo sehemu hiyo. Mtume ambiwa leo kuna msiba. Kwanza eneo lote watu wamehamaki msiba. Mnajua msiba wenyewe, kufiliwa, kila mmoja anachanganyikiwa, na kufiliwa ni jambo kubwa. Allah akasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Anfusi an-nufus, vifo kukithiri ni mitihani mikubwa. Msiba umetokea, twende ukamzike baba, asema sitoki. Kamwombe Mtume ruhusa. Kuja kwa Mtume, Mtume akamwambia ta'ati li zawjiha khairun min janazati abiha, sadaka Rasulullah. Taa ya huyo mume japo hana maana, hana mbele wala nyuma, maskini, ni bora kwa maisha ya akhera, kama hautaki moto, kuliko kwenda kwenye jeneza la babake. Kwanza kwenda kwake bila taa ya mume atamtafutia matatizo babake. Mwache amsubiri mumewe, nyie nendeni mkazike. Haya hajasema shekhe, ndugu zangu, kasema Bwana Mtume Muhammad
sallallahu.
Na wale wanamwamini Mtume na wanampenda na wanamheshimu wakaridhika aloyasema, hakuna ziada.
Mume baada ya muda kurudi, arudi, unagonga, umebeba mizigo imekuelemea, bado mke wako akifungua mlango anakupa kisogo, wa mlango wenyewe utagonga mpaka utakoma. Mitihani ya hali ya juu. Basi akaingia, hakupewa maneno mabaya. Unaona bwana, jazba zako, wivu wako. Mwanamke kwanza katulia, mumewe kala na kampa kila kitu. Mume akauliza, haya vipi za siku mbili tatu, kuna lolote? Akaambia, kwa sababu sifa ya mwanamke mwema anajua kumtuliza mume, hata upatwe na jambo gani anakutuliza. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu kawafadhilisha wanawake yapo makubwa matatu. Kwanza, Allah kampa nguvu nyingi kwenye kifua, ana uwezo wa kumbeba mwanaume hata kilo 200. Allah kamjalia mwanamke. Mfano mzuri, we mchukue mtoto wako mdogo yule alale juu ya kifua chako uone asubuhi kama hujafa kabisa. Lakini mwanamke anamweka mtoto analala, anasahau na kimya kabisa. Umsikii mwanamke asema uzito. Na we ni mzito kweli, lakini unajiachia, wala hana wasiwasi. Sasa yule yule siku moja mwambie, hebu toka wewe, japo asikulalie kifuani, lalie mgongoni uone dhiki yake, huwezi kutahammali. Kwa hiyo Mungu kampa nguvu nyingi kifuani na mapajani, ana nguvu nyingi kuliko mimi na wewe. Lakini jambo jingine Mungu alomfadhilisha, hata mpate na fadhaa kubwa, jambo zito, Mwenyezi Mungu kamjalia mwanamke analiona ni dogo na hamaki, na anakutuliza wewe ambaye umehofu katika lile jambo. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad alivyoshtuka kumuona Jibril kule pangoni aliogopa, lakini Sayyida Khadija hajaogopa, akamtuliza Bwana Mtume na akapoa kupitia mkewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, huyu bwana akaambiwa, baba aliumwa akafa, uliniambia nisiondoke kwenda kwa Mtume, Mtume akasema bado niendelee kukusubiri. Yule bwana akakasirika, akamwambia mke wangu, mimi niliongea kwa msisitizo tu kwamba usiende safari zako, unajua we mke wa mtu, lakini sijakusudia mpaka yakitokea mambo ya ugonjwa na wazee wako usiende. Hapa utanitafutia uhasama, ungejiongeza mke wangu. Ambia hakuna kujiongeza katika amri yako, unajua we ndio njia ya kuendea mimi peponi. Maana kila mmoja Allah kamdhalilishia wake. Mimi ni sali sijida kama chapati, potelea pote, pepo sina hata sifa kuipata harufu yake kama hukuniridhia. Kwa hiyo mimi nataka pepo, sitaki chengine, na pepo yangu ipo chini ya miguu yako. Mpaka Mtume akaniambia, lau kuntu amiran li ahadan an yasjuda ahadan, mimi ningekuwa nina uwezo wa kumwamrisha kiumbe amsujudie, basi ilikuwa mimi kila siku nikifanya sala za Mungu na wewe nakusujudia mume wangu. Wewe hujaliona hili mkubwa, wewe ni mtu mkubwa sana katika maisha yangu. Mimi nyumba yangu ya akhera ipo kwako. Lile koti lako ukivaa ukitoka linatoa harufu mbaya tu. Adhabu yangu mimi siku ya kiyama nitatundikwa sindano katika matiti yangu, afu nitaning'inizwa kama mshikaki, nitachomwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alitukuta kwa wingi motoni. Dhambi zetu ni mbili tu, tukthirna laana, tukthirna alashira. Tunakithirisha matendo ya laana, tukikosa kuhifadhiwa na wanaume hatuna stara, lakini pia hatushukuru juhudi zenu, tunakukereni. Mume ni bosi wa mwanamke. Sasa mimi niende nikazike? Mtume mwenyewe kasema nisiende, lakini yule baba akasema yamefika na kwa mtume yamefika. Ambia naam. Ambia wallahi mtume ataniona naishi na wewe kiubabe ubabe, mimi sikufikiria. Akakasirika yule mwanamke, ambia basi nisamee pia kwa hilo. Kuna watu mke wake wallahi ni kibri, hajawahi kumwomba radhi hata siku moja. Ni kweli si kweli? Mpaka mtu anasema mi nipo tayari hata niombe msamaha feki yaishe, sikuombi. Na ndo haombi msamaha. Huyu kama somo wa motoni ni wa wapi huyu maskini? Kila kukichwa hulaaniwa na malaika, kwa sababu japo akaitwa tu na mumewe usiku, njoo tulale, anakuja lakini manunguniko, wewe naye umezidi. Ile kunungunika hulaaniwa na malaika usiku mzima mpaka alfajiri. Mtizame pepo, mauti hayako mbali. Mara nyingine tuwasamehe tu wallahi, tukiwakazia wamefeli wanawake. Na ninasema tena kama alivyosema Mtume, tutaona hiyo kesho, lakini watakuwa wachache sana peponi.
Kama wanajua wajirekebishe wanawake. Tizama mwanamke anafanikiwa. Mtume yule bwana akaona asiende ukweni, hebu aende kwa mtume alikofikia mambo. Mtume kumuona yule kijana, mtume kafurahi, kisha akamwambia hani alak, congratulations kaka, asante. Yule bwana asema la, mtume hajanijua mimi ndio yule mwenye mke, mambo yetu yametokea nyumbani. Hizi pongezi za nini? Ambia mtume, kuna nini mtume, mbona unanipongeza? Akaambia wallahi umefanya jambo kubwa sana. Kad ghafara Allahu abiha li ta'atiha laki, Mwenyezi Mungu, Jibril kaja kunipa habari yule mkwewe alokufa kwa sababu ya yule mkewe au mkeo ulomzuia asije kumuona baba yake wala asiende popote, basi wallahi Mwenyezi Mungu kamsamehe mkweo madhambi yake yote, kamuingiza peponi sababu ya utiifu wa binti yake kwako. Kamlea binti yake, kamsomesha taa ya mume. Leo ile taa ya mume alomsomesha inamfaa kule kaburini. Wema wa mwanamke ni huu, ndugu zangu wa Kiislamu. Usimtie kibri binti yako. Umeona hiki chumba, asikufanye punda huyu, hata saa 8 ondoka, njoo. Hii ni kibri. Baba, mwambie mtoto wako, ukimkuta amepigwa wala usihoji akakupigia nini. Mtume kwanza kakataza, asiulizwe mtu kwa nini alimpiga mkewe, usiulize, kuna hekima ndani yake. Lakini ukiuliza uliza, niambie hasa umempigia nini binti yangu, ambia hataki kunipa tendo la ndoa mzee, utasemaje wewe? Hujaaibika bado? Waambie msipende kupigana pigana. Kaja mbio, vipi? Kanipiga, kanifukuza. Ambia sasa sikiliza, nenda kwa mumeo, hujaachwa bado. Kaniambia talaka, hujamaliza eda. Kama kweli umeacha, nataka uje na eda umemaliza. Tena umwambie kabisa, usiharibu mambo yako ukajua hapa ndo pa kukimbilia. Ukiachwa tafuta kwa kwenda. Umenielewa sawa sawa? Tena mkwe anayejielewa humwambia mkwewe mwanaume, umemwona huyu akileta ujinga mtandike, mnyoshe mpaka akili yake ikae. Unamdharau baba wa watu, mpige hasa. Utamkuta mwanamke hana ujanja, na ni faida kwako, hatoachika, hatofanya uzembe. Lakini nakupa huyu binti shekhe, jiangalie, tumesomesha huyu. Fankihu ma taba lakum. Kwa nini tunaoa? Kwa nini tunaoa? Kuna baadhi ya wanawake ukimpata huna haja ya kuongeza mwingine. Nisikilizeni sasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alioa mke, na kila atakayepata mke kama huyu, mume wake sidhani kwamba atahitaji kuongeza mke. Sayyida Khadija binti Khuwailid dhatu sharfin wa dhatu malin, baada ya kuolewa na Mtume Muhammad waliishi katika hali ya roho ya mapenzi ya hali ya juu, mpaka akiumwa Khadija na Mtume anaumwa, wapenda nao akiwa mmoja ana homa automatically linakuja homa jingine. Siku hizo Khadija baada ya kufika umri wa miaka 65 akafariki. Alihuzunika sana Mtume. Unajua ile kuhuzunika, laqad summiya amal huzni, mpaka ule mwaka kihistoria uliitwa mwaka wa huzuni. Watu wakaja kumwambia Mtume, ala tatazawaj, Mtume huoi? Mtume huoi? Mtume akauliza, man mithlu Khadija, nani atakuwa kama Khadija? Kanat rabbatal baiti wa ummal iyal, atakayekuja kuvaa viatu alivyoviacha Khadija vikamfiti ile saizi katika wanawake yuko wapi? Alikuwa mama watoto wangu, na alikuwa hodari mama huyu. Manake mwanamke hodari hamfichii mtoto wake makosa kwa baba yake, anamwambia kabisa baba yako akija na kusemea. Mwanamke mbaya anamfichia makosa mtoto wake kwa baba yake. Na alikuwa mlezi wa nyumba yangu, wa ummal iyali, rabbatal baiti wa ummal iyali. Na huyu Khadija aliyaweza, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume alikaa naye miaka 25 bila kuongeza mke wa ziada. Kuna mwanamke mmoja aliuliza akasema, kwa nini na nyinyi msisubiri ikifika miaka 25 labda ndo uongeze mke mwingine, au akifa?
Ili mpate suna nyie, unaoa mke wa kwanza, wa pili. Jibu ni simple. Kad asha 25 sana la tasmaa fiha laghiya. Mtume hayo maisha yote aliyoishi na Khadija, miaka imepita, hakuwahi kusikia maneno ya kumuudhi hata kwa bahati mbaya, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Mtume alishawahi kusema kwa Aisha, ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mwanamke bora kama yule. Miongoni mwa ubora wa Khadija alikuwa akijua mapenzi, na mapenzi yapo kama yafuatavyo Waislamu. Mwanamke akiyafanya mambo yafuatayo, mwanamume hawezi kuongeza mke. Jambo la mwanzo, mwanamke atambue, mimi nimeolewa na huyu bwana. Kwanza shida yake na maumbile yake, lazima apate elimu ya kujua maumbile ya mumewe, kwamba mume wangu kwanza kwa siku anawaza tendo la ndoa mara 5 mpaka mara 7, ili alijue mwanamke. Na vile vizalishi vya hisia mume wangu viko mara 20 zaidi yangu mimi. Na huyu akishazalisha homoni zikiwa fulu, hahitaji chochote, anahitaji kuseksi, kufanya tendo la ndoa. Na atambue huyu mwanaume akizuiliwa kufanya tendo la ndoa, anafikia stage temperature iko high, hahitaji kujua anafanya tendo la ndoa na nani, hata na hausigeri, hata na mnyama. Kwa hiyo maumbile yake huyu mwenzangu, shida yake sio tendo la ndoa tu, bali shida yake ni tendo la ndoa mara kwa mara. Hakuna kauli ya kusema asubuhi tulifanya na hivi tena sasa. Kwanza aelewe eneo hilo, alielewe na ajue afya yake. Mimi nahitaji tendo la ndoa kwa mwezi mara 3 au mara 5 ndo nitawaza, lakini huyu anahitaji mara kwa mara. Huyu akili yake muda wote inawaza tendo la ndoa mara kwa mara. Sasa mwanamke anayejua mambo anamtengenezea istikbali mke wake. Kuna wanawake wanajua kujituma. Miongoni mwa kujituma, mwanamke wa Kiislamu anastahili kwa ajili ya kumwandaa mume wake 110. Ulama wamezielezea. Miongoni mwa staili hizo, ajue kumwalikia mume wake nguo ya kuvaa. Hizi nguo, ndugu zangu wa Kiislamu, wanaume tunaridhika kwa mambo madogo sana. Leo una mke mmoja, halafu anakuzuilia usioe yeye binafsi. Jambo la mwanzo, ukimtaka mpaka umlazimishe. Tumeelewa sawa sawa, eh? Ukimtaka lazima umlazimishe. Mwenyezi Mungu kajalia miongoni mwa staili kwetu sisi tunaoitaka, ya mwanzo kabisa pia mwanaume huwa anaenjoy kwa kuona, ndio maumbile yetu. Mwanamke hajaumbiwa maumbile ya kuona, anaweza akaona hata asishtuke, asishangae. Lakini mimi na wewe wallahi tumeumbiwa kuona. Sasa kuna mwanamke ana kasumba, put it off, zima taa hiyo. Kama utaki basi bwana, zima hiyo taa. Hapa ajue anadhulumu, kumdhulumu mumewe, kwa sababu yeye ana baadhi ya aya yule mume akiziona tu sizitaji, kuna vitamini katika mwili wake huwa vinazidi katika afya yake. Kwa hiyo amwashie taa, lakini mbali ya taa kuna night dress. Mwanamke amwambie kabisa mwenza wake, nataka ninunue nguo hii, yani zile nguo miniskirt tight, nguo nusu uchi, zile nguo ni halali, lakini zivaliwe ndani, mtu kumvalia mumewe ni makosa kutembea nazo barabarani. Na akipita mwanamke nusu uchi lazima utatizama, ndugu yangu Muislamu, unatamani. Sasa zile pale itakiwa awe nazo ndo zimejaa kwa wingi muda wote. Allah anasema wakarna fi buyutikunna, kaeni majumbani. Hapo kwenyewe kuna kazi kibao za kufanya hapo. Kila muda mwambie mumeo, na kuomba ukirudi nipigie simu ili unikute vile unavyotaka wewe. Jambo la mwanzo, unamkuta kila muda anakuhitaji, kila muda amejiweka vizuri, kajipodoa, kajitengeneza, kajiremba. Sisi tumezoea mke wetu ukimwona au mke wako kumwona amependeza, basi anaenda harusini. Pale nyumbani anaishi na maguo ya deki, kanga inanuka, majasho, manini, ndo hali hiyo. Haogi, hana chochote. Sasa nasema maneno yako wazi, hakuna mume wa pekee.
Na dunia tunayoenda nayo na wanawake wamekosa elimu sahihi ya ndoa, lazima kila mwanaume aongeze mke. Na wallahi nasema kama mtu hajaongeza 99% anakusaliti sana, na unamtafutia balaa mumeo, kwa sababu ukimsaliti mwenza, siku ya kiyama yule mwenza ataletwa, ataambiwa chukua thawabu unazozitaka kutoka kwa huyu bwana, kwa sababu kakusaliti. Wafikiri atachukua mbili tatu au atachukua zote, siku ya kiyama utupwe motoni. Unasaliti. Bwana Mtume Muhammad, wivu upo tena mkubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hizo aliuguliwa na sahaba wake anaitwa Abu Salama radhiallahu ta'ala anhu. Na huyu Abu Salama Allah alimpa mwanamke mzuri mrembo, Ummu Salama, ambaye anaitwa Hindu. Abu Salama wakati anakufa aliomba dua, akamwambia mkewe, mke wangu itikia dua, baada ya mimi kuondoka duniani namwomba Allah akupe mwanaume bora kuliko mie. Roho ikamtoka. Akaja Abubakar ni Siddiqi, Abubakar ni bora kuliko Abu Salama. Abubakar akamtaka Ummu Salama, wallahi Ummu Salama akakataa. Akaja Amiri al-Mu'minina Umar akamtaka, wanawake nao wana mambo yao, akakataa. Wallahi akaja Bwana Mtume Muhammad akamwambia Ummu Salama, Allah kaniruhusu nitakayemtaka katika wanawake nchukue, ikibidi hata bila ya mahari na kutaka. Ummu Salama akakataa. Waislamu hawa wanawake hawana hata shekhe hawa, wakiingia wanasema kwenye 18 zao umekwenda na maji. Tena anaweza akakukataa wewe shekhe, akamchukua mtu wa ajabu kabisa. Kwa hiyo hapo ushekhe utaisha kidogo, lazima uwe mnyonge uwe mpole. Basi Bwana Mtume akamwambia Ummu Salama, kitu gani hujakipenda kutoka kwangu? Ummu Salama akamwambia, wana sababu zao nyingi sana wanawake. Anambia, ya Rasulullah, we uko safi. Maana Mtume alikuwa yuko sawa kila sekta, unajua kuvaa, unajua kupendeza, na hata maumbile yako ya Rasulullah, hakuna mwanamke ataweza akakukataa wewe. Mtume akamwambia, haya, mbona mimi unanikataa? Akamwambia, kwanza mimi nishakuwa mtu mzima ya Rasulullah, unaona tena naenda kuzeeka. Wale wanawake waliotupita umri wale, jamani, wasikie maneno haya. Unaona mtaka mtu mzima wewe kama mwanangu. Ah, mtoto wa mwenzio si mwanao bwana, mkubalie. Mimi nishaanza kuzeeka Mtume, tu uzima tena ule utanipeleka wapi? Mtume akamwambia, hata mimi nishaanza kuzeeka. Mimi mwenyewe nishaanza kuzeeka, mbona unakuwa hivyo? Kwani mimi mtoto? Ah, pamoja na hayo unaona tena. Akasema sawa, lakini nina watoto wakubwa tena naolewa tena. Mtume, hata mimi na watoto wakubwa, nishajukuu na mimi naoa. Nikubalie, nikubalie. Jambo jingine akasema sawa. Jambo jingine, wallahi ya Rasulullah, mimi nina wivu sana, ukiwenza mimi nitauweza, na wivu, na ninachohofia katika wivu huu, ukinioa nsije nikakutia makofi ya Rasulullah. Na wivu tena, wivu wangu unauma, sijui nitaweza, na siku nikikuona tu umenitoka toka naweza nikakosa nidhamu. Hichi ndo ninachokiogopea kwa sababu nina wivu. Wanawake wana wivu. Sasa wale wote wanao wivu wasikilize maneno haya. Siogope ukewenza. Ukewenza una utamu ndani yake, alhamdulillah, elimu yake ikipatikana. Bwana Mtume hapo akamwambia, inshallah kwa hili nitakuombea dua, kwa hili nitakuombea dua, Mwenyezi Mungu aupunguze wivu wako.
Akamwambia basi kama ndio hivyo, hanioe. Akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mwanamke mwenye wivu dawa yake aolewe, lakini ni makosa hata kwa bahati mbaya kumtaja mke mwingine wa kule. Habari za kule ziache kule, halafu huyu unaruhusiwa hata maneno ya uongo kisheria, ukamwambia basi wewe ndio kila kitu, nakupenda kuliko mwenzio, ukweli wa mambo ndio hivi, nakupenda sana. Alafu mtafutie njia, na ukiona umepata wake wawili, jione wamefanya kibarua kikubwa juu yako. Kwa hiyo kila mmoja jitume katika yale mapenzi kuwahi kuyafanya, sio kufoka, sio ubabe, wewe una roho mbaya, wewe huelewi, kwa sababu ukiongeza mke lazima wa mwanzo atakosa twaa, atakuchukia, atakuwa hakutui. Sasa wewe mfanyie mazuri ambayo si ya kawaida. Yeye ukimfanyia yale atatafsiri sana kwamba wewe kweli unampenda kuliko yule, na atashangaa kwa nini umekurupuka kwenda kuoa kule. Lakini ukimkalipia, ukimnyosha, anaona kabisa, naamini umeanza kubadilika baada ya kuoa, huyu hawezi kukaa sawa, na hapo lazima utatingisha na ukewenza utakushinda. Lakini ukweli usiopingika, mwanamke naye ajitahidi, kwa sababu hakuna asopenda mazuri wala hakuna asopendwa. Unamkuta yuko mwanamke anaanza kukutolea salamu, mwanamke anaanza kukutamanisha kwa maneno mazuri, anakuuliza za asubuhi, umeamkaje, wallahi nakupenda, anakusifu yale anayoyaona kwako. Ukicheka tabasamu lako mimi nalipenda wallahi, ustadhi, hizo ndevu zako zilivyokaa. Anakusifu baadhi ya mambo huyapati kwa mkeo. Kidogo tu message, umeshindaje mchana, mpaka we mwenyewe roho inakuchukia, inakuchukua. Na ukimpata unakuta kila kitu ndani kiko 100 kwa 100. Sasa huyu mke wa mwanzo huyu utamvumilia kwa sababu umezaa naye. Sasa mwanamke itakiwa asichoke ile ndoa yake, kila siku ajitahidi sana kutaka kumridhisha mume wake mpenzi. Hata akioa asinune wala asikasirike, asiseme yes ndo kaoa, we sema hivi kaoa, atamwacha huyo kwa vitendo nitakavyomfanyia au atampuuza. Na hili jambo ni la sheria la kuongeza mke, na kama ni jambo la sheria ni makosa kulipinga, kwa sababu narudia tena, mumeo akioa atakulinda na maradhi. Migogoro midogo midogo haitokosa ndani yake, mida mko wawili, muombee Mungu asimame sawa sawa, hata awe na wake wanne, we ingia katika hiyo ndoa, kwa sababu kasema Allah ndani yake kuna kheri. Lakini kukataa masala ya ukewenza unavunja amri ya Allah. Siku hizo yuko mwanamke mmoja alikuwa na mume wake, wakawa wanaishi maisha mazuri, lakini yule mume wake wana familia nyingine, na yule ana jamaa yake, na jamaa naye ana mke wake, family friend wanaita wenyewe. Kwa hiyo wanatembeleana hivi hivi, wote wana maisha mazuri na wale majirani zao. Siku zinavyokwenda, yule jirani yake akapata maradhi akafariki. Kwa hiyo kaacha mkewe mjane. Ndugu wakaja kumfukuza yule mwanamke na ana watoto, wakamtoa kwenye nyumba, mali za mumewe akamnyang'anya. Huyu mwanamke akawa anazurura barabarani. Huyu mume akashauriana na mke wake, e bwana, yule bwana tuliishi naye vizuri, unaona ndugu zake walivyomfanyia mkewe, sasa si tusimtupe, tumnusuru yule, tumsaidie. Mume na mkewe wakatoka, ambia shemeji, usilie, hata usilie, ndo hali za dunia, lakini akutupaye hakosi wa kukuokota. Wakampangia sehemu, wakamwambia shemeji, wewe utakaa hapa, watoto wako ni wanangu. Akatafutia zile shule walizofukuzwa, ambia warudishe shuleni, mimi nitalipa school fees. Shemeji, Mungu akujalie na mkeo, usilie shemeji, sisi tunataka uone hakuna tofauti maisha ya mumeo na sasa hivi, na Allah atakufungulia. Siku zinakwenda, wanamsaidia chakula, wanamsaidia ada. Huyu bwana mke wake ndo anamforce, kampelekee mama fulani chochote, ana nguo zake za zamani anampelekea.
Sasa huyu mume akaamini huyu mwanamke kawa na mapenzi na huyu mke wa marehemu. Sasa huyu bwana kwa sababu akirudi kazini anaacha chochote, siku hiyo kafika pale, ambia shemeji, wewe ushamaliza eda, na wanaume wenyewe wawaji hakuna. Na hofia usije ukaolewa na mtu akakufanyia mambo mabaya ukamkumbuka mumeo, kwa sababu wewe una tatizo la kuondokewa na mumeo, umeathirika kisaikolojia. Kwa hiyo itakiwa apatikane mtu ambaye anamhofu Allah na anajua anampata mjane apate kumuoa, apate kumstiri. Yule bwana siku moja akavunja ukimya, akamwambia yule mwanamke, shemeji yangu, we bado ni kijana, huduma zote unazipata, lakini stara ya mwanamke afe au aolewe, sasa utaharibikiwa. Afadhali nikuoe, na ninakuoa hasa kwa ajili ya Allah, kwa sababu ipo mazingira ifikie tuoe pia kwa ajili ya Mungu. Kama watoto ninao, kama mke ninaye, lakini naona hapana, shemeji yangu, wacha nikupe nusra. Wanawake wana hatari sana. Wanawake maumbile yao wala hawana wivu wa hivyo uliokusudiwa, ila wivu wao mkubwa kwamba kile ninachopewa kitapungua, kitagawanywa, atapewa fulani. Roho mbaya. Kwani akipewa na wakati ni mwanamke mwenzio anadhurura barabarani huko, upendi naye akastirika. Wanafanyiwa machafu kila kukicha, hakuna waume Waislamu. Wanawake ni wengi, wastiriwe. Wanawake wanahangaika masokoni huko, wanabeba mizigo, na mwanamke ana mtihani kwa sababu hawezi kukuambia live nioe, lakini wewe unaweza ukafanya hivyo. Kwa unamkuta tu anakutegeshea, labda utamwambia na wewe useme. Na kila mmoja akang'ania mke wake mmoja tu. Yule bwana akasema, wacha nikuoe, nitapata thawabu kumuoa mjane. La mwanzo alouliza, kwa sababu wanajuana wanawake, shemeji, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Ndio hivyo tu, si ni wanawake, ilikuwa nikuambie mie, lakini je, huyo mkeo atakubali? Kwanza wanawake wanaosema mkeo atakubali, sheria iko hivi, akubali asikubali, yeye sio anaokuoa, anayekuoa ni mie, na ni hisani tu kumwambia. Lakini itakiwa mwanamke usimzoeshe kila kitu namna hiyo akajua we ni wako peke yako. Hapana Waislamu, siku tu mwanamke aelewe, bwana simuelewi. Leo umelala siku mbili hapa, siku mbili huonekani. Wewe umelala wapi? Ambia wewe umeelewa basi. Uelewe tayari kuna mambo mengine yamepita. Atambue mazingira hayo, usimalize kila kitu. Uishi naye kwa tahadhari, uishi na akiba. Na kila kitu umpange mapema. Wewe unamshtukiza tokea siku ya kumuoa. Mwambie kabisa mkeo, lakini mashehe mnaoa sana. Ndiyo, sijaufunga huu mlango. Ndiyo kabisa nakwambia. Lakini wewe usio muongo, ili mradi umpate tu. Kama hataki ukewenza, huo mtihani. Afadhali nikukose wewe usiotaka ukewenza kuliko mimi nikatoka nje ya ndoa. Angekuwa hai Bwana Mtume Muhammad angekuwa shaniua. Kwa sababu mara ya mwanzo hata ukioa hupatii sana, kwa sababu unapapara, we shida yako mke tu. Lakini mara ya pili ndo unajua kuchagua sasa. Maana utaona hapa nilivamia vamia mzee, kuna mambo hayamo humu. Sasa mara ya pili utajipanga, utachagua kweli kweli. Mara ya mwanzo wewe ulikuwa tu nimuone huyo mke, nipate mke. Ukiingia ndani hapa mzee kachemka, na umechemka kweli. Lakini mara ya pili discipline ipo kidogo. Haki yako, kwa nini utudhulumiane bwana? Haki yangu hii. Kuzini kubaya. Kubaya sana. Kutaleta maradhi. Usimwambie mimi ni kwa wewe, mimi nitake mwingine wa nini? Siwezi kuoa, mpe live. Mwenyezi Mungu akifungua rehema zake, inshallah nitaoa mwanamke mwingine kama wewe. Na mwanamke asikatae kuongezwa, mama watoto wako yule umezani, hata wewe utakuwa mama watoto. Hakuna mama wa baba vile vile. Na wewe utakuwa mama watoto. Na mwanamke huanza kusema hasa, wewe unaoa hata hujaniambia. Wewe nikwambie, wewe baba yangu, wewe mama yangu.
Nikwambie kwa sababu gani? Si lazima tuambiane, ila ihsani ipo. Na mimi si kwamba nikioa sikutaki, nakutaka sana. Tena nikikuoa nakutaka zaidi. Ukianza kunidai talaka unanichanganya, kwa sababu mimi nitaka nipate wake wawili. Na wewe bado ni sehemu yako ya toa kwa Allah. Mimi nitakupa chochote unachokitaka, lakini ni tii. Kuna mambo mawili. Wivu kunionea sitochukia. Maadamu nakuoa, ukianza kumponda yule mwanamke mwenzio, mponde. Kuponda imo, imethibiti. Imethibiti Waislamu. Wakeze Bwana Mtume Muhammad, Juwairia alikuwa anangamia wengi. Safia binti wa Nabii Allahi Haruni, mjukuu wake huyu kutoka Bani Israeli, ngamia wake akapata tatizo. Mtume akamwambia Juwairia, mwenzio asitembee basi kwa mguu, mpe ngamia mmoja apande mwazime. Unajua alisema maneno gani mabaya? He, nimpe Yahudi wako ngamia wangu apande? Inna lillah. Unamuita mke wangu Yahudi? Huyo Yahudi wako ana hadhi ya kupanda ngamia wangu? Unajua wanawake wana mambo. Mtume alikasirika, alimpa discipline, alimnyima mpaka zamu, maneno mabaya. Namtia mtu katika ukafiri na ni mke wa Mtume. Hayo naye yalikuwepo, lazima uyajue kwanza hayo. Lazima yapo. Aisha jinsi alivyo, amepata kusema maneno mazito kwa Khadija, akisema shada kufami, kilikuwa kibogoyo kile kizee. Unasemaje maneno hayo? Na mwenyewe alisema nilimwonea wivu yule bibi, si kwamba tunaishi mji mmoja, kashakufa zamani hata simjui. Lakini tatizo Mtume kila akitaja wanawake anamtaja taja yeye, mimi ndo alikuwa akinikasirisha sana. Yalikuwepo hayo. Huyo huyo Safia siku moja kapeleka chakula, ni zamu ya Aisha, akamtuma mtoto apeleke. Wallahi Aisha ile sahani akaipasua akaimwaga mbele ya Bwana Mtume. Watu aibu gani? Mtume kasimama yeye akaokota yale maembe, akaambia kijana arudisha kule. Sahaba wanasikiliza atasema nini? Mtume akasema, ah, huu wivu wa mama yenu, wivu huu ni wivu wa mama yenu. Hakukasirika sana Bwana Mtume. Haya yalikuwepo. Sasa mke ajue mambo mawili. Ikiwa naongeza mke, kunionea wivu ni haki yako, ni haki yako. Ukiona nataka kwenda ukanzuia zuia, nikamwambia mimi nitafanya khiana, ujanja ujanja, nitatoka. Ni haki yako kulia, kusonya, kuniambia umeshaoa hilo kulumbembe lako, ni sawa, ni haki yako, nitajua ni wivu. Lakini ndani ya haya usivunje twaa, usivunje twaa, hapo hatutoelewana. Kuvunja twaa vipi? Nikitaka kukushika, nenda huko, niachie, niachie, nikome hasa. Hii. Tena wengine huvunja twaa vibaya. Wewe si umebwaga ugali, mimi namwaga mboga. Wallahi anaenda kutafuta tena, pengine mshakuwa watu wazima, anaenda kutafuta kijana amzini kabisa. Wewe si umesema unajua za hivi, mimi najua za hivi, nimetembea naye. Lakini kuna watu wengine wana roho nzito sana, wala hilo hawalioni kama zito. Anasema sasa mke wangu basi mimi naacha. Wewe kijana muite hapa tumshike matemo atoe kafara. Bwana wewe umetembea na mama yako, toa 200,000 tuyafunike yaishe. Yaishe. Ni ole wako nisikie tu. Unawezaje kubali vitu kama hivi? Hii ni haki yako. Na kama mwanamke amefikia stage amebembelezwa, hataki, anaondoka kwa sababu umeongeza mke, basi hana kheri, riziki itakuwa imeishia hapo. Na usimuoe mtoto wa watu, baada ya siku mbili unampa maneno mabaya, bwana huyu ndo mke nimetoka naye mbali, mama watoto, tushayumbishana, bora wewe ni kuache. Hayo ni makosa, wala usimwambie matatizo ya huko nyumbani, uwe na msimamo. Na mwanamke ajue inna fi'la raddu fi'l, kile unachokipinga wewe action na reaction hasa kutoka kwa Mungu wa Islamu, na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Huyu mwanamke, ile story tulosema mwanzo, akaambiwa na mumewe, akaambiwa na huyu shemeji, bora ni kuoe kwa sababu mumewe kafa, tushakulea. Akauliza, huyo mke wako atanielewa?
Ambia kwani asielewe? Atakuelewa. Basi nitashukuru, japo gumu hili shemeji zito. Yule bwana asema ninavyomjua mke wangu na wanawake walivyo, ndo muelewe hivi hivi. Wanawake hakuna kuwajua Waislamu. Unamkuta mke wako wallahi anakuhamasisha oa mke mwingine, tena saa nyingine anaweza akakutafutia mchumba, lakini siku ya kuoa akalikoroga likatoka timbwili, huwezi kuamini. Wewe si umeniambia ni wewe umemleta yule? Alokuambia maneno hayo ndio staki, nshagoma tena, staki tena. Eti mwanamke anamwambia ungemuoa fulani ningekubali, lakini yule simtaki. Kwani unaoa wewe? Basi ikafikia hatua yule bwana akaenda kumfahamisha mkewe kwamba mke wangu huyu jirani tushamsaidia, mimi naona bora nimfanye mke kwa sababu kila kitu nampa, watoto wake namsomeshea, nyumba yake namwekea umeme, kodi nalipa mie, kilichobaki nini? Pia anahitaji kuwa na mume, wacha nimuoe nimstiri. Habari yake kubwa. Mmeshafanya kisirisiri, sasa mmeona mweke wazi sasa. Ima yeye ima zangu, hapa hafiki, na akifika naondoka, utaniacha. Kwani hili jambo baya? Hata Mungu unamjua sana, wewe ushehe wa Mungu umeutoa wapi? Aya Mungu niachie huko huko. Vibaya hivyo, sio vibaya tena, ngoja nikuoneshe. Kaenda kamtukana yule mwanamke, mbaya sana wewe, kazi yako kuchukua ume za watu, una maana, ole wako nimuone mume wangu kakanyaga hapa. Mwanamke wa watu katetemeka, hakuyaomba na kuoga matusi ya asubuhi. Basi samani, hakuna cha samani, aliniambia mwenyewe umejitongozesha. Msaada ukakatika, huyu mwanamke kodi ikamshinda kulipa. Sikilizeni, ilivyomshinda kodi, ni mwanamke wa hijabu wa Kiislamu, akawa anakwenda kuuza ubwabwa wa mama ntilie. Ubwabwa hautoki, wanakula wanamkopa, anatongozwa, hijabu maskini zinamdondoka, dhiki na mawazo yakamzidi, akamkumbuka marehemu mumewe, ile kupita na vitoto vidogo shule vikawa haviendi, kimoja kikapigwa na gari kikapasuka kichwa chake. Ikaenda ikaenda, mara mama mwenyewe analala kwa baraza za watu, mawazo, msongo umemzidi mpaka yule mwanamke akapoteza maisha, na vitoto vingine vikawa vichokora vinazurura barabarani. Huyu anaambiwa na mumewe, yule mwanamke kafa, kafa kwa zake, mwache afe na atakufa sana mwaka huu. Ambia basi aishe. Wakawa wanaendesha maisha, lakini huyu bwana akawa na rafiki yake mwingine, naye ana uwezo, family friend nyingine. Maisha yanakwenda yanakwenda, Hamadi huyu bwana kaongezwa cheo kama ni kazini kwake, maisha yakawa matamu na mkewe, mke wa pekee. Siku zinakwenda, huyu bwana kapata ajali, kapigwa na gari, kafa hapo hapo, hajaomba maji. Mwanamke familia ikaja ikamtoa mbio kwenye ile nyumba, tena imemtoa mbio, ana kitoto cha mwezi mmoja, hawajatizama hilo. Nitaenda wapi? Utajua. Kaondolewa na watoto kibao, akaanza kuombaomba. Ile family friend nyingine wakamsaidia, ikabidi wampangie nyumba kama vile vile wamsomeshee watoto. Tena huyu ni kijana anahitaji kuolewa. Sasa maisha yamekwenda, anasaidiwa kila kitu. Akaanza kumtamani yule mume wa mtu, lakini anaogopa. Na yule mume siku moja akamwambia, itabidi mimi nikuoe tu, wacha tu nikuoe. Ile kuambiwa tukaeshuka chini kusujudu, lakini la mwanzo asema, shemeji unioe huyo mke wako, fikiri atakubaliana na hili, labda unioe kwa siri siri. Mume anamsimama mwambia, kuna ndoa ya siri, nikikufia umu utasemaje wewe? Unataka watu msiba wangu waone nimefia sehemu ya uzinifu? Mtume anasema ndoa itangazwe msikitini, hakuna ndoa ya siri. Hakuna ndoa ya siri. Hakuna ndoa ya siri, sawa eh? Na mimi niombee dua, jana nilioa Sheikh, sijakwambia. Ndio nishatangaza hivi, hakuna ndoa ya siri. Nimeongeza kifaa. Bado nafasi zimebaki baki, tupeane peane kama wapo, sawa eh? Basi Waislamu, yule mwanamke kwa kifupi Akasema basi shemeji, hata dua siombi, najua ili halitopita. Ambia kwa nini? Ambia dua hazitokubalika kwa sababu nilichomfanyia mwanamke mwenzangu Allah hawezi kuwa radhi na mimi. Akaambia shemeji, wewe nitakuoa na mke wangu ni muelewa, hamna wasiwasi. Kweli? Ambia usimwambie, ambia naenda kumwambia. Huyu bwana akaenda akaambia huyu binti, unaonaje niongeze mke? Mke wake ambia na mimi nilikuwa na mawazo hayo hayo, umnusuru huyu mwanamke tena, wacha nikamwambie. Ile kusikia hodi nani, kumuona ni mwanamke kaingia, cha mwanzo kazimia kwanza, kajua kaja kushambuliwa, si ndo zake, kaenda kuzindukana hospitalini. Yule mwanamke ambia, mbona umekuwa na wasiwasi? Mimi nataka uolewe na mume wangu, tufanye harusi siku moja, tuvae sare. Kaanza kulia, akamsimulia kisa alichomfanyia mke mwenzie. Basi tokea hapo mwanamke yule akawa mdau mkubwa, mwanaharakati wa dawa, anatangaza uke wenza so uadui, tuwaachie waume wetu waoe. Kwa hiyo kila mmoja aweke nia katika nafsi yake, kama anataka kuepuka na uzinifu, kwanza aoe, asikae sana aongeze mke mwingine. Huo ndo msimamo ndugu zangu wa Kiislamu, huo ndo msimamo. Kisha hajakaa sana aongeze tena mke wa tatu, aongeze mke wa nne. Huo ndo msimamo. Lakini ukizeeka na huyo huyo mmoja huyo, mambo yake makubwa sana. Utakuwa tayari kuoa inshallah? Hata wanaume wenyewe mnaogopa, sijui wanawake itakuwaje. Allah atujalie katika khairi. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.